Karibu tena mpenzi mtazamaji. Awali tumekuwa tukizungumzia kuhusu swala la isimu jamii, tumeangalia maana isimu jamii na umuhimu wake. Sasa hivi tunazungumzia kuhusu swala la istilahi za lugha, na Habiba, istilahi mojawapo ile ulikuwa unatuambia, labda umweleze mtazamaji.
Istilahi mojawapo ni lahaja, na lahaja ni vijilugha vidogo vidogo ambavyo vinapatikana katika lugha moja kuu. Unaweza kupata kuwa katika lugha ya Kiswahili kuna lahaja tofauti tofauti, na lahaja huzuka kutokana na umbali, kama tuseme kuna vizuizi na sehemu tofauti tofauti.
Naam.
Vizuizi hivi vinaweza kuwa milima ama mito ambayo inawatenganisha watu wanaozungumza lugha moja, na wakati huo ambapo kuna vizuizi hivyo, watu hao wanapotenganishwa, unapata kuwa wanapokutana kama kundi fulani, wanazungumza lugha tofauti, lugha ambayo ndiyo inaeleweka na tuseme ni lugha bado ya lugha hiyo moja ya Kiswahili, ila tu kuna maneno ambayo yanabadilika ama silabi ambazo zinabadilika katika maneno hayo. Na vile vile pia unaweza ona pia kuna umbali, tuseme kama kuna watu ambao wanaishi maeneo ya mjini na kuna wale ambao wanaishi maeneo ya nyumbani, unapata kuwa watu hao japokuwa wanazungumza lugha moja, kuna lahaja ambazo zinazuka baina yao kutokana na huo umbali. Na kuna lahaja ambazo zinazuka katika maeneo tofauti tofauti. Mfano ni maeneo ya pwani ambapo kuna lahaja tofauti kama vile lahaja za Kimvita, lahaja za Kiamu, na lahaja hizo ni za Kiswahili, ni lugha ya Kiswahili lakini ni tofauti kutokana na watu ambao wanazungumza. Mfano wa maneno ambayo ni ya kilahaja ni kama kusema ndia badala njia, ama ina langu badala jina langu. Naam.
Siongezi wala sipunguzi.
Naam, naam.
Evans, dada hapa anashughulikia kuhusu lahaja, labda utueleze kuhusu lafudhi kwako wewe.
Lafudhi kwa lugha ya Kiingereza wanakiita accent.
Naam.
Kwanza, lafudhi ni upekee wa mtu kuzungumza.
Naam.
Naam, lafudhi huenda ikatokana
Naam.
katika njia zifuatazo.
Naam.
Njia ya kwanza huenda kawa ni jamii moja wanaoishi katika maeneo tofauti.
Naam.
Kwa mfano niseme mimi ni Mjaluo kutoka Kisumu na kuna Mjaluo tena ambaye anatoka sehemu za Homa Bay. Utapata uzungumzaji wetu unakuwa ni tofauti, lakini tunasema neno moja.
Naam.
Naam, alafu tena lafudhi tena huenda ikatokana na utengano wa kijiografia. Utengano wa kijiografia tena unaweza pata tena mwingine anaishi mjini, mwingine anaishi sehemu za nyumbani, mashambani.
Naam.
Tena utapata huyu akija nyumbani anatatizika, anagumiza maneno. Anatatizika maneno yake atakuwa anazungumza na anakatisha katisha hiyo. Sasa itakuwa ni tena tunapata tena hapo maneno anayoyasema yatakuwa ni tofauti, labda ameathirika na lugha ambazo amekuwa amepata huko mjini, lakini yule wa nyumbani atakuwa ameelewa kila kitu, kila kitu kitakuwa shwari.
Naam.
Naam.
Labda Krioli ni nini?
Naam, Krioli ni lugha ambayo inazuka kutokana na pijini. Naam, hii ni lugha mpya ambayo imezuka kutokana na pijini.
Naam.
Naam.
Ametaja pijini.
Naam.
Pijini ni nini kwa niaba ya mtazamaji?
Pijini ni vijilugha, nitasema ni vijilugha ambavyo huzuka baina kama kwa watu kutangamana katika shughuli kama vile biashara, shughuli kama vile watu kutoka katika shughuli za kibiashara. Nitasema tumie kama mfano. Watu wanazua lugha moja ili kuweza kuzungumza, yani kupatana katika shughuli za biashara, si ndio? Alafu tunapata lugha hizi si lugha rasmi kwa sababu ni lugha ambayo huzuka tu wakati huo. Naam.
Unahisi vipi kuhusu swala la tuseme ukabila? Manake Kuna ile kwamba mtu anakwambia wewe unapozungumza lugha ambayo si ya hapa kwetu, labda hupasi kuwa hapa.
Naam.
Labda changia kidogo, maanake tunazungumzia swala zima la mazungumzo, mahojiano, mawasiliano.
Naam. Lugha jinsi unavyosema inaweza sababisha au inaweza changia mtu kusema wewe si mtu wa kutoka hapa. Hiyo ni tulikuwa tumesema ni lafudhi. Lugha inaweza changia kutokana na uzungumzaji wa mtu. Nitasema ni uzungumzaji wake, labda anatatizika kuzungumza msamiati fulani. Hiyo kuwa na ufukara wa kuzungumza maneno fulani. Na amekosa kujieleza vyema. Naam, maneno kama hayo ndio yatachangia kuwa na lafudhi.
Naam.
Naam.
Afrika Kusini wana lahaja na lahaja zaidi ya 25. Kenya lahaja zipo, lafudhi, ile lahaja ambayo watu wanaizungumza. Inakuwaje katika kule kuwasiliana kwetu? Angalia Tanzania pale, utangamano upo kwa wingi. Kenya yetu hii si kwamba tunaikataa, tunaipenda nchi yetu ya Kenya, sio eh? Lakini kwako wewe unachangia nini kuhusu swala la lahaja ambazo ni zaidi pale Afrika Kusini?
Lahaja ambazo ni zaidi kusini.
Naam, unapata jamii moja inazungumza, yani kwa mfano nchi fulani ina lahaja nyingi zaidi na wote bado wanasikizana, wanatagusana, ule mlahaka wao ni wa hali ya juu, umepevuka. Lakini kuna maeneo tofauti humu humu nchini mlahaka huwa haumo kabisa. Unapata kuna mtu anakusuta, anakuambia bwana wewe, unaona eh? Sasa labda uchangie kidogo.
Kwangu mimi naonelea kuwa chanzo ama njia tu pekee ambayo tunaweza tumia katika kuleta utangamano
Naam.
humu Kenya ni kwa kufanya lahaja zote ziwe lugha rasmi. Kwa kuwa tukifanya hivyo, kuna baadhi ya lahaja ambazo hazitakufa. Tunajua kuwa lahaja zingine zilizuka wakati wa ukoloni na zilipozuka hivyo zikafanywa kuwa lugha katika jamii fulani, jamii mbalimbali. Na hivyo basi tunapofanya lahaja moja ama lahaja mbili kuwa lugha rasmi, huku kama tuseme Kiingereza na Kiswahili wakati huu ni lugha rasmi na inatumika katika shughuli za mbalimbali za mataifa, kimataifa.
Naam. Naam.
Na hiyo inaonyesha kuwa kuna baadhi ya lugha, baadhi ya lahaja ambazo zimedunishwa. Na tukifanya hivyo tunaleta utengamano baina yetu. Lakini serikali inapokuja pamoja na kuamua kuwa lahaja zote zitakuwa lugha rasmi, na tunajua kuwa lugha inapokuwa rasmi inaweza ikaandikwa, inaweza ikahakikiwa, na hivyo basi haitapotea.
Naam. Aise. Naam. Kwa kuwa tunashughulikia swala zima la Kiswahili, huyu Mswahili mwanamke, mavazi yake, tamaduni yake, elimwelezee mtazamaji avae vipi, mavazi, chakula.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Naam. Inalingana na jamii tena, kwa sababu si unajua wanasema kuna jamii zingine mavazi yao yamekuwa tofauti. Naam, kwa sababu kwa mfano hebu niseme jamii ya Waislamu mavazi yao yatakuwa ni tofauti na jamii zingine. Tena mavazi tena huenda yamechangiwa na kuja kwa wazungu. Unajua sasa siku hizi wanasema kuna usasa. Wengi wanavaa tu mavazi tukasema, wanasema kwa lugha ya Kiingereza fashion. So tunajua tena ukimwambia avae jinsi unavyotaka, hata kuona ni kama umekuwa duanzi, umekuwa mjinga. Unamwona unamdunisha.
Naam.
Itakuwa ni changamoto.
Inamaanisha kuna uhuru wa kuvaa.
Wanasema wana uhuru.
Aha.
Najivalia jinsi navyotaka.
Lakini kumbuka, uhuru bila heshima ni kama tusi kwa yule ambaye amekupatia uhuru.
Naam.
Sioni kama ama wewe unaonaje?
Kupata tena uhuru wa tena kujivalia jinsi unavyopenda, naona haitakuwa cha msingi, kwa sababu wengi wanaenda, hiyo ndio sasa inachangia kuwa na hiyo wengi wanasema ureda. Ureda hiyo saa raha imeingia sana, si ndio? Na jinsi
Na mwisho ni karaha,
na unajua sana ikizidi sana ni makosa sana, si ndio?
huwa ni makosa. Naam.
Wengi ukimwacha mtoto aanze kujivalia jinsi anavyotaka, hata kwenda kanisani itakuwa shida, kwa sababu atakuwa ameingiwa na raha za dunia, na hiyo mwishowe karaha.
Naam.
Naam.
Mswahili, tule nini sisi?
Naam. Kwangu,
Katika upishi, mapishi ya Kiswahili ni yepi ambayo ya kulingana na tamaduni za Uswahilini?
Kwangu mimi, kulingana na kile ambacho mwenzangu amesema, ninamuunga mkono kwa sababu hata kama ni kuvaa, tumepewa huo uhuru wa kuvaa, tunapaswa kuzingatia heshima katika jamii ili vile vile utamaduni wetu usiharibike, uzidi kudumishwa.
Naam.
Naam. Na heshima ni muhimu sana.
Naam.
Naam.
Kwa swala la mapishi ndio nilikuwa nataka umweke yule mtazamaji sawa. Ni mapishi yepi ambayo yafaa tuyakuze huku Uswahilini?
Mapishi.
Vyakula gani ambavyo Waswahili hupenda kula? Maanake wewe ni Mswahili.
Waswahili.
Aha, naam.
Waswahili hupenda kula viazi karai, biriani.
I see. Naam.
Naam.
Labda gani ambayo unapenda wewe?
Kwangu mimi, ningependa kukula biriani. Sijapata fursa ya kukula chakula hicho, lakini nasikia kuwa huwa ni kitamu, naam, na kinapikwa vizuri na Waswahili. Naam.
Nafaa uzuru mwambao Mombasa kuna sehemu tofauti kwa mama ntilie, kuna hoteli nzuri nzuri kando na mama ntilie, watu hula kwanza kila Ijumaa. Mapishi mwanangu, riko riko rojo rojo, watu wanakula kweli kweli. Hata hapa Nairobi nahisi ukiingia kwenye sehemu sehemu, jamaa matumbo huwa hayachwi wazi, hivyo sio?
Ya kimeng'enywa.
Naam. Evans, sajili nyingine. Si sajili, kuna hii tulikuwa tuko katika ile istilahi ya sajili.
Naam.
Naam.
Istilahi nyingine itakuwa ni Krioli.
Naam. Krioli.
Na Krioli ni pijini komavu. Nitasema ni pijini komavu. Nitasema komavu kwa sababu imekomaa kimatumizi na kimaandishi.
Naam.
Imepata sasa kuwa na wazawa, imekuwa na jamii sasa, imekuwa pijini sasa. Unajua pijini sasa ilikuwa ni vijilugha ambayo bado ilikuwa inatumika na jamii, lakini jamii bado hawajafika katika kiwango cha kupewa lugha hiyo kama kumiliki, yani acha niseme kumiliki.
Naam. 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 Naam.
Lakini ukisema Krioli sasa imepata wazao wake. Sasa unapata tena kuna wanaozungumza lugha hiyo.
Naam.
Lugha hiyo sasa imekuwa ni kama lugha rasmi na imekoma kimsamiati ambacho sasa kinaweza kutumika, watu wanaweza kutumia misamiati.
Mhm.
Naam.
Dada ametaja lugha rasmi, Kiswahili, Kiingereza. Changia kidogo swala la ofisini na kule kuzungumza kawaida yetu sisi katika kule kutagusana.
Lugha rasmi ni lugha ambayo imewekwa, ambayo imekubalika na serikali kuwa ni lugha ambayo inatumika katika shughuli mbalimbali ya nchi. Mifano ni kama biashara.
Naam.
Unapata kuwa Kiswahili sasa hivi kinatumika kuendeleza biashara.
I see.
Naam.
Naam.
Vile vile unapata inatumika bungeni wakati ambapo kuna mijadala mbalimbali. Siku hizi unaona kuwa kuna mijadala ambayo ni inatumia lugha, watu wanatumia lugha ya Kiswahili.
Naam.
Naam. Alafu unaona kuwa lugha hii inatumika shuleni. Lugha rasmi ni lugha ambayo imehakikiwa na ikakubalika kuwa ni lugha ambayo ni sawa kutumia katika shughuli tofauti tofauti. Lugha hii inatumika shuleni kama sisi tunafunzwa lugha hii na ndiposa tuna umahiri wa lugha hii ya Kiswahili.
Naam. I see.
Naam.
Naam.
Lugha hii inatumika vile vile kuleta utangamano baina ya Nchi mbalimbali. Unaona kuwa wakati huu pia kuna nchi ya South Africa ambayo pia imeanza kukubali kuwa Kiswahili ni lugha ambayo inazidi kukua, ni lugha ambayo inapanuka, na hivyo basi ndiposa mataifa yakeze kuwa na utangamano, ni vyema wao wameona pia kuwa ni vyema waanze kufundisha Kiswahili katika shule zao, na pia hawajatupilia mbali Kiingereza kwa kuwa tunaona tangu kuwepo kwa kuja kwa wakoloni ni Kiingereza ambacho kilipewa kipaumbele na Kiingereza ndicho ambacho kilikuwa kinafunzwa shuleni huku Kiswahili kikidunishwa.
Naam. Naam. I see.
Lakini kwa sasa tunashukuru kwa kuwa tunaona Kiswahili na Kiingereza yote ni lugha rasmi.
I see. Sisemi kitu. Kwa kuwa muda wetu wa kipindi cha sehemu ya pili, labda tunataka kwenda madukani kidogo, angalau tukalipe kodi kisha turejee muda usio kwa mrefu. Mtazamaji, tumekuwa tukishughulikia kuhusu sajili istilahi ya Kiswahili, pijini, kroili, lahaja, lafudhi. Tunarejea muda usio kwa mrefu, usibonyeze kidude.